Ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Imempendeza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Ni vyema tu tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Mungu uketie mahali palipotukuka zaidi yako hakuna mwingine Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu jioni ya leo, maana ni wewe tu wa kuabudiwa Mfalme. Asante kwa wema wako, asante kwa nafasi hii Mungu. Tunashuka chini Bwana ili wewe ukainuliwe. Zungumza na watu walio katika sehemu hii Bwana. Ongea na mioyo ya watu mahali hapa Mfalme wa amani. Maana umesema Bwana tutaishi katika ulimwengu huu milele daima. Kuna siku Bwana utachukua hizi pumzi na kuna siku tutasimama mbele ya kiti chako cha hukumu ili tuhukumiwe Bwana. Tafadhali Mungu tuhurumie na uturehemu sawasawa na wingi wa rehema zako. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen.
Kitabu ni Luka, kitabu ni Luka, Luka 3 mstari wake ni wa 4. Luka 3 mstari wake ni wa 4. Luka 3 mstari wake ni wa 4. Mada ya ujumbe huu ni Mungu anasema nyoosheni, nyoosheni mapito yenu, nyoosheni mapito yenu. Mungu anakuambia nyorosha njia zako mpendwa. Mungu ananiambia, anakuambia nyorosha njia zako, yanyosheni mapito yenu. Luka 3 mstari wake ni wa 4.
Kitabu ni cha Luka 3, Luka 3 mstari wake ni wa 4. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Rudia tena tafadhali.
Sauti ya mtu aliaye nyikani,
Sauti ya mtu aliye nyikani.
itengenezeni njia ya Bwana,
Mungu anasema itengeze njia yake,
yanyosheni mapito yake.
yanyosheni, yanyosheni mapito yake. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anakuambia nyosha, nyosha mapito yako, nyosheni, tengezeni njia zenu. Mungu anasema tengeze njia zetu. Mungu anakuambia tengeneza njia zako. Chunguza njia zako ziko vipi? Njia zako zinapendeza mbele za Mungu? Maisha yako ya kila siku yanapendeza? Mbinguni kuna vitabu vya matendo. Matendo yako na yangu venye yanaandikwa mbinguni yanampa Mungu furaha ama yanahuzunisha moyo wa Mungu? Mungu anasema nyosheni mapito yenu, nyosheni mapito yenu, nyosheni mapito yenu, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana. Tunatengeza vipi njia ya Bwana? Tunatengeza vipi njia ya Bwana? Je, unanyosha vipi mapito yako? Luka 3 mstari wa 11. Ukianza 10 ni sawa.
Luka 3 mstari wake ni wa 10. Ule umati ukamuuliza,
Ule umati ukamuuliza,
ule umati wa watu ukamuuliza,
ule umati wa watu ukamuuliza Yohana,
inatupasa tufanye nini basi?
inatupasa tufanye nini basi?
Yohana akawaambia,
Yohana akawaambia,
aliye na kanzu mbili amgawie asiye nayo,
aliye na kanzu mbili, aliye na kanzu mbili amgawie yule ambaye hana,
naye aliye na chakula
naye aliye na chakula
na afanye vivyo hivyo.
na afanye hivyo hivyo. Mpaka hapo ni sawa. Kunyosha mapito, kunyosha mapito ni kugeuka kwa mwovu. Ulafi, kuna watu ni walafi, una nguo nyingi.
Anakuambia, Mungu anakuambia peana zingine zile ambazo hutumii, peana.
Modesta.
Ulafi unaweza kuwa kwa njia nyingi. Umeolewa, hautosheki na mume wako, hautosheki na mke wako, huo ni ulafi. Huo ni ulafi wa ngono. Wewe nani? Wewe. Ulafi wa ngono. Utosheki na mume wako, wewe ni mlafi wa ngono. Ulafi. Ulafi. Utosheki na mke wako, wewe ni mlafi wa ngono. Mlafi. Huyo ni wewe. Mungu anakuambia nyorosha, nyorosha, nyorosha njia yako. Nyorosheni mapito yenu. Ondoka kwa ulafi wa ngono. Kuna watu hawatosheki. Huyo ni pepo yuko ndani. Huyo ni pepo yuko ndani. Mungu anakuambia nyorosha, nyorosha. Kwa sababu uko na wanawake makalio, hautosheki, uko na kiu, uko na ugonjwa. Mungu anakuambia usife kwa ugonjwa huo. Usife kwa ugonjwa huo. Usife kwa ugonjwa huo. Nyorosha mapito yako. Yanyoroshe. Yanyoroshe. Kuna wengine wana biashara haramu. Biashara haramu. Kunyorosha mapito. Kunyorosha mapito ni toba. Kunyorosha mapito ni toba. Kunyorosha mapito ni si basi ya kwenda abiria wengi. Kama ni gari, kama ni basi ambao abiria wachache sana wanapanda hiyo gari. Kunyorosha mapito si mchezo. Kunyorosha mapito si nguvu zako, ni nguvu za Mungu. Mungu ni mfinyanzi, na akianza kukufinya anaanza kukufinya kwa toba. Mungu ni mfinyanzi. Mungu akianza kukutengeza, ukitaka kujua Mungu anakutengeneza, angalia unageuka kwa nini. Mungu ni mfinyanzi. Wewe nani wewe? Mungu ni mfinyanzi, na ukiingia mikononi mwake kuna mambo mingi sana ya kimwili utayapoteza. Ndoa si yako utaipoteza, mke si wako utampoteza, biashara ni haramu, biashara ni haramu utaipoteza. Nani alikwambia kumfuata Mungu? Nani alikudanganya kumfuata Mungu ni raha katika mwili? Si raha katika mwili kumfuata Mungu na Yesu Kristo. Yesu anasema ni lazima ujikane, lazima ujikane. Kuna kitu mwili unataka na kuna kitu ambao Mungu anasema hakitaki. Kumfuata Mungu si mchezo. Kumfuata Mungu si mchezo. Hautamfuata Mungu venye unataka ama venye nataka. Mungu anasema usizini. Watu wangapi wanapenda kuzini? Wengi. Mungu anasema kwa amri yake ya saba, amri yake ya saba katika amri zake anasema usizini. Watu wangapi wanapenda kuzini kama mbwa? Watu wanapenda kuzini. Hata kuna wengine jana wamezini, mwingine leo usiku anafikiria anaenda kuzini. Unaendelea kuzini tu. Mungu anasema nyosheni mapito yenu. Lazima ugeuke kwa njia mbaya. Hakuna mwenye zinaa ataingia paradiso. Nyosha mapito yako, nyosha mapito yako. Wengine wako sokoni wanalea watoto ambao si wao. Wengine wako sokoni wanalea watoto ambao si wao. Ni kwa sababu baba ama mama alipenda zinaa, alipenda ngono zaidi ya Mungu, alipenda ngono zaidi ya amri ya saba ya Mungu. Akaenda left, akaenda left. So toba, kunyosha mapito mpendwa, kunyosha mapito inagharimu mkono wa Bwana. Kunyosha mapito inagharimu mkono wa Bwana, na ni lazima uchukie kile kiovu, lazima ukichukie kile kiovu. Lazima uangalie maskini. Saa zingine uko kwa biashara, usiruhusu ndizi ziharibike, uzitupe, patia mtu ambaye hana. Saa zingine uko na tomato nyingi sana, tomato zinaoza, uko radhi tomato zioze, lakini mtu ambaye hana uwezo amekuja mahali hapa anakuambia nisaidie, unamwambia ondoka hapa, kwani mimi nilikuwa bure? Hiyo ni roho ya kishetani. Nyosha mapito yako.
Usiruhusu avocado ziharibike na kuna watu wanaenda njaa. Usiruhusu ndizi uzitupe na kuna mtu unaweza kumsaidia. Paradiso lazima unyoroshe mapito yako. Maanake kunyorosha mapito ni toba. Mungu amtume Yesu kwanza anamtuma Yohana. Mungu hakumtuma Yesu kwanza, alimtuma Yohana. Licha kwa Yesu alikuwa, Mungu anamtuma Yohana kwanza. Yohana kazi yake kwa uwezo wa Mungu ni kutengeneza njia ya Yesu Kristo, na ni toba. Ni toba. Aliye na kanzu mbili ampe yule hana moja. Aliye na chakula amganyie yule hana. Madeni mengine ni ya kujiletea wenyewe tu, ni kwa sababu hatujanyorosha mapito yetu. Uko na ndizi ama tomato ama viazi, haijalishi, kitunguu, uko radhi ziharibike, zioze, hata kusaidia mtu hutaki. Madeni yanaongezeka kwa sababu roho yako ni chafu. Hiyo ni roho ya Ibilisi. Kuna watu wameenda nunua stock na wakafa, stock yao ikabaki hivyo. Na kuna watu wananunua mali na wanakufa, mali inabaki hapo. Kwa nini usizikwe na hiyo mali? Kwa nini usizikwe na mkungu wa ndizi? Jifundishe wapendwa, jifundishe kunyorosha mapito. Jifundishe kwa uwezo wa neno la Bwana. Mungu anakuambia asiye na chakula mpe. Nani amezikwa na kreti la tomato? We nani? Wewe nani amezikwa na kreti la tomato? Jifundishe, jifundishe kuganyia. Fungu la 10 utoe, utalitoa wapi? Usipatie maskini. Kama ni kutoa kanisani, patia maskini fungu lako la 10. Mungu atakubariki kwa njia nyingine. Lakini fungu la 10 hautoi. Hautoi kabisa, uonekani. Sadaka hutoi, wataka nini wewe? Kusaidia maskini hausaidii, utasaidiwa vipi? Madeni yatarundika na si mpango wa Mungu. Mungu anakuambia wewe unafaa ukopeshe. Mungu anasema mimi na wewe tunafaa tukopeshe. Lakini inakuwaje leo? Wewe nani, inakuwaje leo? Kuna mahali waya iko sawa. Kwangu na kwako kuna mahali waya haiko sawa. Nyosha hiyo njia. Nyorosha hiyo njia. Jinsi ya kunyosha mapito, jinsi ya kunyorosha mapito. Luka 3, Luka 3, tumefika mstari wa
11 tumesoma. Mstari wa 12 sasa.
12.
Luka 3 mstari wake ni wa 12. Watoza ushuru nao wakaja
Watoza ushuru na wakaja.
ili wabatizwe.
Watoza ushuru wakaja kwa Yohana. Watoza ushuru wakaja kwa Yohana ili wabatizwe.
Watoza ushuru nao wakaja
Watoza ushuru ni manispaa. Watoza ushuru ni manispaa, na wakaja ili wabatizwe na Yohana.
ili wabatizwe. Wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje?
Wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje?
Akawaambia,
Yohana akamwambia manispaa.
msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa.
Yohana anaambia manispaa, msichukue zaidi ya kile mlichoitiwa.
Msichukue
Msichukue
zaidi ya kiwango mlichopangiwa.
zaidi ya kiwango mlichopangiwa. Unaweza kuona uko biashara, wewe kama ni manispaa, wewe ni mtoza ushuru, Mungu anakuambia katika utoza ushuru, nyorosha mapito yako, usitoze zaidi, usitoze zaidi na usipunguze, ujiweke kwa mfuko. Huo ni ufisadi, huo ni ufisadi, na usiunganike. Kwa hiyo uko hapo unafanya biashara, manispaa amekuja, manispaa amekuja, anakuambia nipa nusu kidogo, hiyo nyingine wacha akupatie risiti. Wewe ni mfisadi, nyorosha hiyo njia mpendwa, njia kwenda mbinguni haifanani hivyo. Nyorosha.
Yako. Mungu hajali cheo chako. Marais wako huko, mapope wako huko, mapasta wako huko. Mungu hajali cheo chako. Mungu anakuambia umekuwa kwa ufisadi, umekuwa kwenye ufisadi, fedha na polisi ama manispaa. Mungu anakuambia wacha. Mungu anakuambia uache. Usifikirie njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni haiko venye unavyofikiria. Hatuendi kwa Ruto, tunaenda kwa Mungu ambaye ni mtakatifu na amri zake haziendi hivi na hivi, ziko pale pale. So badilika, badilika kabla hujakufa tukakuchangia ama mkanichangia, alafu Mungu akakuweka mahali unastahili. Nyorosheni mapito.
Luka 3 mstari wake wa 14.
Luka 3:14.
Askari nao wakamuuliza,
Askari ni mapolisi, askari inaweza kuwa security. Maskari wakamuuliza Yohana, je,
je, nasi inatupasa tufanye nini?
nasi inatupasa tufanye nini?
Akawaambia,
Yohana akamwambia maskari,
msimdhulumu mtu.
maskari kazi yao ni kudhulumu. Maskari wakati wa Yohana hawana tofauti. Mapolisi pia kazi yao ni kudhulumu. Maskari kazi yao ni kudhulumu. Si wote, si wote, lakini baadhi ya mapolisi, baadhi ya maskari kazi yao ni dhulma. Si wote, lakini wengi wa maskari wanajua hili. Haihubiriwi sokoni, ishahubiriwa kwa dio, ishahubiriwa kwa dio. Haihubiriwi hapo peke yake, ishahubiriwa feri, mahali kuna maskari na wanajua kabla hujakufa, kabla hujakufa, Mungu anakuambia ondoka huko, nyorosha mapito. Mungu hajali rangi yako, Mungu hajali kazi yako, utakufa tu kama mtu mwingine, na jehanamu utaingia kama hujatubu. Jehanamu utaingia kama hujatubu. Wewe unashirikiana na maskari kwa hongo. Wewe ndio unasema hata nikienda polisi nitatoka tu, maanake unajua kuna njia ya mkato. Wewe umelaniwa, umelaniwa, umelaniwa na unaendelea kujilani. Nyorosheni, nyorosheni, nyorosheni njia ya Bwana. Wewe unafikiri Yesu anaweza pita njia gani? 1 2. Unafikiria Yesu anapita njia gani? Unafikiria njia ambayo Yesu anapita ni gani? Rais akiwa anakuja Mombasa, rais akiwa anakuja Mombasa, Mheshimiwa Rais akiwa anakuja Mombasa, barabara huwa inatengezwa, ile escort yake, ile escort huwa si escort ndogo, huwa kila kitu inaikuwa tayari, barabara inaikuwa safi na ni vizuri. Yesu akiwa anataka kupita kwa moyo wako, unafikiri ni vitu vingapi vitatolewa? Yesu akiwa anataka kuingia kwa moyo wako, unafikiri ni vitu vingapi vitaondolewa? Yohana alitengeza njia ya Yesu Kristo. Yohana ni toba, toba inakuja kutengeza njia. Yesu Kristo ni wokovu. Yesu Kristo ni wokovu. Maaskari wakaambiwa, maaskari wakaonywa dhidi ya ufisadi. Hivyo ndio Mungu anasema nyosheni mapito yenu. Nyosheni mapito yenu watu wa Kongowea. Baada ya kunyosha mapito, baada ya kugeuka kwa njia mbaya, ni imani kwa Yesu Kristo. Kunyosha mapito ni toba, na toba inafanana kama Ezekieli 18. Toba inafanana na Ezekieli 18:30. Ezekieli 18 Mstari wake ni wa 30. Toba inafanana hivi, kunyosha mapito inafanana hivi, kunyosha mapito inafanana hivi.
Ezekieli 18 mstari wake wa 30. Ezekieli 18 mstari wake wa 30. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake.
Mungu anasema nitawahukumu, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake.
Nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, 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 geukeni. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kugeuka kwa makosa yote. Hiyo ndio njia Yesu anapitia. Moyo ukishageuka kwa uwezo wa Mungu kwa makosa yake yote, Yesu anapita kwa moyo huo. Hiyo ndio njia Yesu anatayarishiwa. Wokovu wa kibibilia unagharimu kufahamu dhambi zako, unagharimu kukiri dhambi zako, inagharimu kutubu. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuiacha njia mbaya. Mungu anasema geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote. Huo ndio moyo Yesu anatafuta. Huo ndio moyo ambao uko tayari kwa Yesu kuingia, kwa Yesu kupita. Ndio jichunguze, nyosha mapito yako, yanyosheni mapito yenu, yanyosheni mapito yenu kwa kugeuka kwa njia mbaya. Alafu kuweka imani kwa damu, damu ambayo ilimwagika Golgotha, damu ilimwagika Golgotha, damu ya Kristo Yesu ilimwagika Golgotha ili dhambi iondolewe, iwe mwisho, mwisho wa maisha machafu. Lakini Mungu anasema nyosha moyo wako mama. Mwingine umekuwa na umbea sana, umekuwa na fitina sana, umekuwa na ugomvi sana, umekuwa na kujipenda sana. Mungu anakuambia nyorosha mapito, geuka huko, ondoka huko. Kabla usikwe unaweza kutambua kupitia maandiko unaelekea wapi. Kabla usikwe unaweza kutambua kupitia maandiko unaelekea wapi. Mungu anakuambia nyorosha, nyorosha, angalia njia zako, nyorosha. Yesu alimwaga damu. Mathayo 26, kwa mwili wa Yesu ulitoka damu. Hii damu ni kwa sababu ya dhambi zako na zangu.
Kitabu ni cha Mathayo 26 mstari wake wa 28. Maandiko yanasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yesu alimwaga damu, na aliyesababisha damu hiyo imwagike ni mimi na wewe. Mungu anakuita kwa sauti ya upole. Mungu anakuita kwa sauti ya upole. Hauna garantia ya kuwa mahali hapa kesho. Mungu anakuambia nyorosha njia, nyorosha njia zako, nyosheni mapito yenu, alafu weke Imani kwa damu ya Yesu Kristo. Weke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu hakukuumba kuharibu. Mungu alikuumba. Mungu aliniumba ili anihifadhi milele na milele na milele, na wewe pia. Lakini kabla hiyo ifanyike, Mungu anaweka wazi moyo wake, anakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya, tubu. Amri za Mungu ziandike kwa moyo wako na hata katika maini yako, alafu unatembea kwa hizo amri. Hiyo ndio Mungu anataka. Mungu hawezi umba mtoto alafu awe na kusudi la kumchoma milele. Lakini dhambi ilipoingia kwa Adamu wa kwanza, Mungu akasema nitamleta Adamu wa pili ili lile kusudi la kwanza Mungu alimuumba mwanadamu lipate kurejeshwa na lipate kutimizwa. Mungu anakuita mpendwa, nyosha mapito yako, nyosha mapito yako, amini damu ya Yesu Kristo, dhambi hizo zing'olewe, uanze maisha mapya.
Pokea sifa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sante kwa neno lako mahali hapa Mungu. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine. Bwana, wewe ni mwaminifu siku zote na hukumu zako ni za haki. Utoi hukumu Bwana kabla hujatumana wajumbe. Wapige kelele Bwana, waambie watu watubu Bwana, wageuke kutoka kwa makosa yao Bwana. Pokea sifa kwa nafasi hii, pokea utukufu maana unastahili. Fuatilia neno lako tafadhali ndani ya mioyo ya watu hawa. Fuatilia neno lako Yesu Kristo. Wacha Bwana likamee Bwana katika mioyo yao. Fuatilia neno lako, tuhurumie Bwana mfalme wa amani. Turehemu kwa wingi wa rehema zako Bwana. Tujalie mwisho mwema Kristo mwana wa Mungu. Tusaidie Bwana, ili Bwana tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa iwe tumepatana na wewe Bwana. Tusaidie Yesu Kristo, turehemu. Tuoshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani Bwana. Bwana tujalie Bwana neema ya kujua dhambi na makosa yetu ili tugeuke kutoka kwa maovu yetu Bwana. Tujalie imani Bwana, tuamini ya kwamba Kristo wewe ndiyo Bwana na hakuna Bwana mwingine. Tusaidie Yesu Kristo mwana wa Mungu, turehemu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen.